Furaha, shangwe na vigelegele, vifijo vimerejea tena katika maeneo yale ya Jangwani. Furaha, shangwe, vifijo na vigelegele vimerejea tena katika klabu ya Young Africans mara baada ya fantastic conclusion and impressive performance ambayo amefanya katika michezo mitatu iliyopita. Imekuwa ni moja kati ya vitu tishio kwelikweli, na hivi sasa mashabiki wa timu pinzani wamekuwa na mashaka, pengine GSM namna ambavyo anadhamini ligi kwa anadhamini timu sita, imekuwa ni mashaka makubwa sana kwa baadhi ya wachambuzi wa soka, lakini pia watu wa michezo. Fantastic kwelikweli, fantastic kwelikweli, wonderful, wonderful, wonderful. Lakini tunaona ni jinsi ambavyo Young Africans ilivyotengeneza demarcation level, jinsi ambavyo Young Africans ilivyotengeneza of course namna nzuri ya kuweza kufanya ya kuweza kuwa na fantastic performance. Hivi ndivyo ambavyo Young Africans inafanya mara baada ya mchezo kutamatika. Kwa wale wachezaji ambao hawakuwa na free game time, wanarudisha mili yao sawa. Tunaona jinsi gani, ni kitu gani ambacho kinafanyika hapa. Ni of course timu ambayo iko vizuri sasa hivi inatafuta fitness, unatafuta utimamu wa kimwili na akili kwa upande wa wachezaji wa Young Africans, na hichi ndicho ambacho kinafanyika. Bakari Nondo Mwamnyeto akiongoza jopo la wachezaji ambao of course wanatafuta ile tunasema utimamu wa mwili. Tunafahamu vyema jinsi ambavyo kikosi kilivyo, kina wachezaji wengi wazuri wenye uwezo mkubwa wa kulisakata soka na hilo limejidhihirisha wazi kabisa, lakini tunatambua ni jinsi gani ambavyo timu ikikosa fitness inakuwa ni mtihani, inakuwa ni changamoto, inakuwa ni kitu ambacho si cha kuweza pengine kuisaidia timu, lakini tunafahamu juu ya umuhimu wa fitness room na vitu vingine vingi ambavyo wachezaji wanatakiwa kuwa navyo, ni pamoja na kuhakikisha miili yao iko sawa. Hicho kinaweza kikawasaidia kuweza kuwa na performance nzuri na timu kuipatia matokeo mazuri. Tunatambua vyema juu ya uwezo wa wachezaji hawa wa Young Africans.